And the family, we pray for you. Thank you very much and God bless.
Thank you, Mheshimiwa. Let me invite Honorable Engineer Paul Nzengu, who was also with him in the Committee of Blue Economy and National Cohesion, and was a true friend. We've been with Honorable Paul since yesterday morning until today. And he was also with us at home. Thank you, Mheshimiwa.
Asante. Your Excellency Raila Amolo Odinga, all protocols observed. Mimi naitwa Paul Nzengu, mbunge wa Mwingi North, na niko na kofia mbili leo. Kofia ya kwanza ni mimi kama mbunge wa Mwingi North, naleta rambirambi zangu na za familia yangu na watu wa Mwingi North, na tena naleta rambirambi za watu wa Ukambani yote, including my party leader Honorable Kalonzo Musyoka. You are aware that we lost an MCA in Nairobi and the MCA is being buried today. So Mheshimiwa Kalonzo ameenda huko. Were aliwahi kuniambia kwamba walikuwa marafiki sana na Kalonzo. Kuna wakati mwingine Raila na Kalonzo wakaenda Meru, na akaniambia kwamba kulikuwa na mambo kidogo kidogo pale, na akaingililia kusaidia ile kampeni ya Meru. Ni kofia ya pili, Were was my friend and a colleague. We joined the parliament in 2017. We were nominated to the Committee of Water, National Resources, and together with Rosa Buyu, who is here with us. And in 2022, when we were re-elected, we joined the same committee, and I found myself with Were in the National Cohesion Committee as well. Our vice chair is here. I don't know whether Tayama can stand up. Yes, that is the vice chair for Blue Economy Committee. And our chair sent his condolence, and his tribute is written on page 22 of the program. Na nilikuwa nataka kusema ya kwamba yale maneno yote ambayo yamesemwa kuhusu Were yote ni ya ukweli, ukweli mtupu. Were alikuwa na msimamo mkali katika committee. He was one of the most vibrant members of parliament. He would never come late for committee meetings, and he never shied away from telling state departments and ministries the truth. So tumepoteza shujaa, shujaa mkubwa sana. As a committee, we are wondering how we are going to survive without Were. In the two committees, Were was a very reliable person. May his soul rest in eternal peace. Lastly, kings never die. Were ameenda. Your Excellency Raila Odinga, mimi nikiangalia familia ya Were naona mbunge wa Kasipul hapo. Kwa hiyo mimi ningeomba sana wakati mnaenda kama ODM kutafuta kiongozi wa kumreplace Were, kwa sababu Were hajakufa. Hii familia iko na watu wanatosha kumrithi Were. Asanteni sana.
Thank you very much. Honorable Were, when we reconstituted committees, me and